Nimekuja kumwangalia mchezaji wangu yule ambayo nilikuwa nikiongea wanasimba wenzangu walikuwa wananisukuma sukuma. Yule Pacome, kuja kuangalia lakini sasa nikimwangalia Pacome msimu uliopita na Pacome sasa hivi kashaniangusha tayari. Ni mchezaji ambaye nilikuwa namkubali kiasi chake kabla hajafika kina Mavambo akina Hawa. Ni mchezaji ambaye nilikuwa namkubali. Sasa nakuja kumwangalia leo, je, yuko vile vile, nimshawishi bosi amchukue au vipi? Nimegundua kwamba naye Pacome naye ashaingia kwenye mfumo wa kina Mabeto. Yaani miguu yake tayari ishaanza kulegalega, yani hayuko vizuri. Yaani kama vile Aziz Ki tu, na yeye Pacome naye hivyo hivyo. Kwa hiyo nilichogundua ndio hicho.
Okay, mtani mechi ya kwanza anashinda goli 4-0 na ukija kuangalia pale kwenye uwiano magoli kama magoli matatu amebakiza kuweza kuwafikia. Nyinyi mna magoli 10 na magoli 7. Kuelekea Oktoba 17 unahisi mchezo utakuwa rahisi kwa mtani unavyomuona?
Mchezo hautakuwa rahisi. Na sasa hivi tumejitafuta, tumejipata. Kwa Simba ile na kwa Yanga hii nilivyoona leo. Hawatuwezi hata kwa kulumagia, kwa sababu ukiangalia Yanga sawa sawa ni jua la jioni. Simba ni jua la asubuhi ambayo inakuja sasa. Yanga inaenda kuzama, Simba inachomoza. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana hapa. Ukiangalia mastaa wao kina Pacome, kina Aziz Ki nayo washapotea kwenye game. Yaani wapo wapo tu. Anaotoa msaada kufunga sasa hivi ni kama vile anatoa msaada Baka. Ikizidi kama leo tumeona mechi ya leo na Pamba, baada ya kufunga goli Baka, watoto watakujiuliza leo baada ya kuona vile kaona hapana. Hapa wazee wenzangu wataumbuka, ikabidi ampunguze mmoja amweke pembeni. Watoto wakasema bado sisi tunataka, kuna kitu tunakihitaji. Refa naye kaona bado, ngoja kwa nivunje nguvu, akatoa tuta, wakapiga la pili, watoto kaishiwa nguvu. Tofauti na hapo Yanga leo kama sio sare wangepigwa.
Wangepigwa na Pamba.
Kama ingekuwa 11 11 uwanjani dakika 90 zimekwisha. Kama sio sare Yanga angepigwa. Nilikuwa naona hivyo.
Kesho mna mtihani na Coastal Union.
Huo sio mtihani. Ni jambo la kawaida sana. Coast Union ni mtoto mdogo sana.
Ng'ombe wa wani.
Yaani Coast ni kama kisisimizi fulani hivi na tembo ambacho unaweza kikanyaga na sio kama umekanyaga kitu gani.
Okay, shukrani mwanangu.